Kutokea mkoani Arusha ni Korumba na Skolebabas, mwandishi msomi, mwendelezo wa taarifa ya Teleza, mtu ambaye inasadikika amekuwa akiwatesa na kuwabaka wanawake katika mtaa wa Murieti Bonsite uliopo mkoani Arusha katika kata ya Murieti. Sasa jana kulikuwa kuna kikao cha wakazi wa mtaa huu na wengi walifunguka na kutoa maoni yao tofauti tofauti, na haya ni baadhi ya maoni ambayo nakuletea uyasikilize juu ya kile ambacho wao wanahisi kimesababisha huyu mtu anayeitwa Teleza kuwatesa hapa.
Unakuta ana mtu wake ambao ni mwizi, ambao ni ndugu au rafiki yake, mnakuta hapa mnakula bia mbili na nyama za kuchoma hapo kwa Morombo. Akija kukamatwa baada ya kuadhibiwa siku mbili tatu huko mtaani. Unasema huyu mtu mbona anafanya kosa kubwa namna hii, lakini bado ameachiwa. Kwa nini? Tumbo hii ni laana. Wewe kula chako tu. Unakuta nyumba inaishi wanawake wanne, watano, hamna hata wanaume hata mmoja. Wanawake wanne, watano wanajiuza. Wanawake wanajiuza. Kama unaenda kujiuza, nini ukajiuza kule mianzini, mlima kule, uje ulale. Kwa hiyo nawashukuru. Inawezekana hata Teleza ameletwa na mwanamke ambaye alikuwa ni rafiki yake. Akaja akaona mtaa una vitu vizuri, akaanza kupita mtaani. Hey. Nawashukuru jamani.
Shirikishi likiwekwa, basi jeshi la polisi litusaidie kuwapa mafunzo, waandaliwe watu rasmi ambao watasimama kwenye ulinzi shirikishi kila ubalozi, alafu wapewe mafunzo ya ulinzi shirikishi. Kwa sababu ulinzi shirikishi hata tukisema kina mama tuanze, kina baba tuanze, hatuna mafunzo, bado ni kazi bure. Kwa nini nimesema hivi? Kwangu alikuja kukiwa kumewekwa ulinzi shirikishi, Balozi Aziza akishirikiana na wananchi wa mtaa huu, pakawekwa ulinzi shirikishi kipindi cha nyuma. Siku hiyo amekimbizwa huko, walijitahidi kule waloko ulinzi shirikishi, akakimbilia nyuma kwangu. Alipokimbilia nyuma kwangu, mimi nikawa nimewahi kushika simu. Tunaonana, yuko kwa nje lakini simuoni, ila namuona kimvuli kwa sababu nyuma kwangu nilifunga taa. Nikampigia mmoja wa walinzi shirikishi na simu taratibu, nikamwambia jirani, mbona huyu kuna mtu yuko hapa nyuma kwangu? Akasema tunamkimbiza. Nikamwambia si njoeni, ni maana namuona kwa hapa dirishani na sijui anataka kufanya tukio. Walivyokuwa wanakuja, mimi niko ndani na wasikia wanapoongea nje. Tupiteni kwa huku, tuzungukeni kwa huku. Yule mtu tayari alipowasikia aliruka ukuta wa pili. Kwa hiyo mimi nadhani pia wakati ulinzi shirikishi ukiwekwa na mafunzo yaandaliwe ili huyu mtu aweze kukamatwa kwa haraka. Ni rahisi sana kweli huyu mtu kukamatwa, lakini ulinzi shirikishi wapewe na mafunzo. Mimi ni mawazo yangu haya nimetoa, kwa sababu ulinzi shirikishi ukiwekwa bila mafunzo pia bado hapata saidika chochote. Hata tukisema tunauanza leo, hatuna mafunzo, hatutaweza kumsaidia kumkamata mtu kwa sababu hatuna mafunzo. Wapewe mafunzo na kila balozi ajue watu wangu ni hawa, kwa sababu panapoanzishwa ulinzi shirikishi na yeye anaweza kujifanya mlinzi shirikishi. Wapewe vitambulisho, wapewe na mafunzo ili tuwata
Teleza ni kwamba tu ni story tu tunazisikia, lakini kwangu mimi bado hajatokea, kwangu bado hajatokea huko.
Akitokeaje?
Akitokea ni mwendo wa mapanga. Yaani sasa hivi wanawake tunalala kama jeshi ndani, hakuna kulala. Tunalala na silaha zote, sio kulala na masabufa.
Kufuatia hilo basi, tunaomba serikali na jeshi la polisi, kwa sababu tumekuwa tukifanya matukio mengi yakitokea hapa mtaani, tunakamata waizi, tunawapeleka huko polisi, mambo mengine shangaa sijui inakuwaje wanaachiwa. Tunaomba huyu mtu anayebaka wanawake katika mtaa huu wa Murieti akikamatwa, tunaomba sheria ichukue mkondo wake. So ile masuala ya kusema kwamba au mtu anapeleka ushahidi pale, wasema mimi nilifanywa kitu na mtu fulani, alafu watu wanapeleka umbea kwamba fulani ndo amekutaja. Hiyo kwa kweli inatuumiza sisi wanawake, tunashindwa kwenda kutoa ushahidi kwa sababu ya viongozi wasiowaaminika. Yaani tunasema kwamba ni wale wa Mbeya. Unaona unamwambia taarifa fulani kama taarifa hii ni siri, lakini washangaa kesho yake unasema kwamba wewe ndio ulisema, unaanza kufuatiliwa, unaanza kutajwa, unaanza kukaa mtaani unatishiwa. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie kati swala hili, viongozi wetu wa mtaa waangalie swala hili. Yaani wanawake wanabakwa. Na huwezi amini watu karibu 18 hapa mtaa huu na mtaa huu hapo juu. Matukio yameripotiwa polisi na yapo. Wengine wamefanikiwa kubakwa na wengine wamejeruhiwa na wamefanikiwa kumchomoka huyo mtu. Ni hayo.
Naitwa Rashid Juma Chidi, mwenyekiti wa mtaa wa Msasani. Ama kwa hakika hili Teleza limekuwa ni mhanga kwa wananchi wangu. Ni mzimu, sijui ni mtu, mimi nashindwa kumuelewa. Kwa sababu kwa malalamiko ya wananchi wangu nilionayo mpaka sasa wanavyonihadithia, wanasema hili jitu linakuwa linateleza, lakini ni refu jeupe, limejaa sana na linaingia kwenye nyumba za watu likiwa uchi wa mnyama, halina nguo hata moja. Baada ya kuingia likibahatika linafanya ushenzi wake, yani kishafanya uharamia, Baada ya hapo linamchoma mtu kisu. Okay, linabaka kwa Kiswahili fasaha. Likishamaliza kumbaka huyo mwanamke linamtia kisu. Kama sio kisu lazima limjeruhi kwenye shingo. Sababu nimejaribu kutembelea wananchi wangu kama watatu wanne hivi, wengine wamejeruhiwa kwenye shingo huku. Nafikiri katika zile harakati za kutoka ubakaji. Na nilivyohoji wale wananchi wangu wameniambia ni hivyo hivyo. Wameingiliwa bila ridhaa yao. Na bahati mbaya zaidi lina kisu. Likishamaliza haja zake linamchoma kisu, linamwachia alama kama damu, sijui ni agano, mimi sielewi. Lakini mimi nimeahidi kama kiongozi wao, mwenyekiti wa ulinzi na usalama, nimeandaa sungusungu wangu wamekuwa imara tangu hiyo juzi. Mimi mwenyewe leo siku ya 4 sijalala. Nimesema ama zake ama zangu, lazima nipeleke vipande vipande vya mtu pale kituoni. Nimwambia afande OCD hapo, tapeleka kichwa kule, kiwiliwili huko, kwa sababu ndio hali halisi. Na imani sio mshirikina, yule atakuwa ni mtu ile ameamua kutumia akili. Kwa sababu nimeenda nyumba moja nimekuta ameacha kopo la mafuta kubwa. Kwa maana yake ni mtu anajipaka, ili ukimkamata namna anateleza, kwa sababu si anakuwa hana nguo, anakuwa yuko uchi. Kwa hiyo ndugu zangu, hali si shwari, wananchi wametaharuki. Sasa nawaambia wananchi wangu wawe na subira, viongozi wao tuko kazini, na inshallah Mwenyezi Mungu yuko ni mfundi, tutalikamata hili jambo.